Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani Mlimani.
Naitwa Dr. Teresia Busagara, natokea Shule Kuu ya Biashara, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nawasilisha utafiti ambao umefanyika kupitia mradi wa SIDA, na mradi huu umefanyika ndani ya miaka 5 na umeweza kuzalisha wanafunzi wa PhD 4, lakini pia umeweza kutengeneza programu ya masters katika tourism, lakini pia umeweza kutengeneza linkages, mahusiano na taasisi mbalimbali kwa asilimia kubwa, lakini pia umeweza kutoa machapisho mbalimbali na kuweza kufanya tunasema outreach activities kwa kuweza kutoa taaluma iliyopatikana katika tafiti kwa jamii. Kwa hiyo mradi kama mradi umeweza kuleta maendeleo katika jamii kwa kuelimisha jamii kuhusiana na utalii endelevu na namna gani wale wanaofanya kazi za utalii wanaweza wakanufaika na tafiti. Kwa matokeo ya tafiti yalienda kusambazwa katika mikoa mbalimbali. Tulifanya Zanzibar, tukafanya Mwanza na tukafanya mkoa wa Kilimanjaro. Na katika mikoa hii tuliweza kuwafikia zaidi ya watu 200 na kuweza kushirikiana na wadau zaidi ya 20. Lakini pia katika kuweka maendeleo makubwa katika jamii tumeweza kushirikisha na kufanya uendelevu wa taasisi mbalimbali za utalii, zaidi ikiwa ni utalii wa utamaduni. Katika utalii wa utamaduni tumeweza kutengeneza tunaita ni incubators ambao tunaweza kuwafanyia utaalamu na kuweza kuwashauri nini waweze kufanya. Nao hawa wapo katika mikoa mbalimbali. Tunayo Busia Cultural Tourism ambayo iko Shinyanga, tunayo Old Moshi Center ambayo iko Kilimanjaro, lakini pia tunayo Bujora Cultural Tourism Center ambayo ni museum ambayo iko Mwanza. Kwa hiyo tumeweza kushirikisha matokeo ya tafiti na kuleta maendeleo katika jamii katika sehemu hizi, kwa sababu tunajua kwa sasa utalii wa utamaduni ndio ambao unapewa kipaumbele. Na kwa nini unapewa kipaumbele? Kwa sababu watu wengi au watalii wengi wanalenga kufikia sehemu hizo za kitalii ambazo ndio tunaangalia mazingira ya Mtanzania, maisha ya Mtanzania, chakula Mtanzania anakulaje na matamasha mbalimbali. Kwa utafiti huu uliweza kupitia maeneo hayo na kuweza kuelimisha jamii namna gani nzuri ya kuleta utalii endelevu na ubunifu na kuweza kuingiza jamii nzima kwa ujumla katika utalii endelevu.